Vya kwako vinavyotoka kwako vina uhusiano na hao wanaovipokea. Jiunganishe na madhabahu za kuzimu, madhabahu za kuzimu, alafu toa sadaka yako kwenye hiyo madhabahu, alafu angalia mwendelezo wako. Jiunganishe na madhabahu ya kuzimu. Kumbe hii madhabahu ni agent wa kuzimu, huyu mchungaji wa hapa, nabii wa hapa, mtume wa hapa, wewe hujui. Unasema nimekuja leo hapa na mimi natoa sadaka. Unapotoa sadaka, maana unajiunganisha na Mungu wa hiyo madhabahu. Sasa kama sio Mungu aliye hai, ni miungu mingine, ile roho itakufuata. Wewe ulishatoa sadaka ukaondoka, moyo wako ulibakia pale. Vinavyotoka kwako, vinavyotoka kwako, uwe makini. Nimeongea kwa uchache sana leo, nisikuchanganye na vitu vingine, lakini tu vinavyotoka mwilini mwako. Nimeongea habari ya mavazi, lakini hata habari ya msaada. Msaada. Tuliona kama kwenye movie tu, yule kijana ambaye alienda kijijini kwao ametajirika sasa, Mungu amemfanikisha mjini. Ilikuwa ni movie ya Nigeria. Ameenda kijijini sasa, anawasalimia wazee kule kijijini, wazee ambao wako kijijini, maisha kijijini, akawa anatoa na hela anawasaidia. Ili anaondoka kupitia hela aliyotoa, ndio akaipeleka kwenye madhabahu zao kumharibia kijana maisha. Akapigika, nyumba akauza, magari akauza, kazi ikapotea. Sasa anatembeza sio vya ice cream barabarani. Watu wanamshangaa imekuwaje. Kwenye maombi Mungu ndo anafunua. Kuna mahali ulitoa msaada kwenye madhabahu za giza, wamepiga uchumi.